Unaweza ukawa na imani mchanganyiko, huku mshirikina, huku nasema Mungu, huku nasema mchana niko kanisani, lakini jioni unaenda kwingine. Ukaona vile vile wakati mwingine dini yako na imani yako inakuwa kama unavyobadilisha nguo, hii imechafuka naweka pembeni naenda huko. Ukawa hata katika siasa ujue kwamba wewe ni Mkristo, unafanyeje siasa zako pale? Zinaendana na imani yako? Au unafikiri kwamba ni vazi nimevua sasa niko kwenye siasa? Na ndio maana tumeumbwa, kila mmoja wetu tumeumbwa kama wanasiasa. Na siasa sio kama za leo hizi za uongo. Ni siasa ambayo Mungu ametuumba nayo, kwamba tuna mpangilio wa maisha yetu. Tuwe katika familia, kila familia ina siasa yake. Kila jumuiya ina siasa yake. Sisi ni wanasiasa kwa asili, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukaa peke yake. Ndio maana tunakaa katika jamii. Kwa kuangalia vizuri imani hiyo, kwa matendo tunayofanya yanaendana na imani zetu. Utumishi wetu sisi lazima tutumikie tukijua kwamba kama tunavyokumbushwa na sinodi ya maaskofu, kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Na katika ushirika ni jamii hii ya ushirika ambao lazima kuwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Nyakasangwe, ninayo furaha kubwa sana kuwa na ninyi leo hii katika adhimisho la Misa Takatifu ambapo watoto wetu wanapata sakramenti ya kipaimara. Kama Baba Paroko alivyosema mwanzoni mwa misa, ni mara ya kwanza kuadhimisha misa hii tukiwa kama jimbo la Bagamoyo. Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha yote haya mpaka tumefikia hapa tulipo, na tunaendelea kujikabidhi mikononi mwake, aendelee kututegemeza daima tuweze kufanikiwa katika malengo tuliyo nayo na tuweze kufanya vema. Na hata ninyi kama wana Nyakasangwe Mtakatifu Francisco wa Asizi, tunaendelea kumtafakari Mungu, tunaendelea kutafakari sala ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuwe na umoja. Na kinachotufanya tuwe na umoja ni upendo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Basi tunapoanza kupenda, tumezaliwa kwake na anakaa kati yetu, na yote haya yatadhihirika katika ushirikiano wetu, katika kufanya kazi pamoja, katika kuendeleza kwanza parokia yetu na jimbo letu la Bagamoyo. Yataonekana yote haya na ushuhuda utaonekana kwa watu wote ambao wanatuangalia, na wengi watavutwa na sisi. Tunapoadhimisha misa hii, hasa kwa ajili ya sakramenti ya watoto wetu hawa, nimeona tutafakari pamoja masomo yetu ya leo. Masomo ya Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa, na yatuongoze na kutulea, yatupe moyo ili tunapofanya kazi yetu tujue kwamba ni watoto wa Mungu na Mungu yuko pamoja nasi. Katika somo la Injili tumeona uhusiano wa neema ya Mungu. Uhusiano kati yetu na Mungu ni uhusiano wa neema. Manake yeye anatuneemesha ili tuweze kutenda vema na tuweze kuishi inavyotupasa kama watoto wake. Injili hii katika eneo hili tunaambiwa viuzeni vyote mlivyo navyo mkatoe sadaka. Muweke hazina yenu mahali ambapo hakuna atakayeweza kuiba. Hazina gani hiyo? Neema ya Mungu, wana wa Mungu. Utambulisho huu maana tuweke mahali ambapo hakuna anayeweza kunyang'anya. Sisi ni watoto wa Mungu.
Na tunachotakiwa kukifanya daima katika maisha yetu ni kutafuta sifa za Mungu, ni kutafuta utukufu wa Mungu. Na katika kufanya yote haya tunaweka pembeni ubinadamu wetu, tunaweka pembeni kiburi, majivuno, na mara nyingi tunatafuta Mungu yuko wapi. Tukiona kabisa hapa kuna dalili za kutokuwepo Mungu tulipo, tunakimbilia alipo, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Si swala la sifa. Sifa za kibinadamu haziwezi kuingiliana na utambulisho wetu huu, watoto wa Mungu. Wala haziwezi hata tulaumiwe, hata tufanye nini, lawama zote haziwezi zikaendana na utambulisho wetu huu. Mungu ni baba yetu. Hazina tuliyo nayo ni uhusiano wetu na Mungu. Na uhusiano wetu huu na Mungu baba yetu kama hazina ni hasa unalala katika ahadi yake ambayo ni kutupatia sisi uzima wa milele. Kwamba sisi tutapata uzima wa milele ni hazina kubwa. Lakini shetani hapendi tuwe na hazina hii. Na hazina ni kitu cha thamani. Na mtu asipotambua hazina kwamba ni kitu cha thamani, atachezea chezea tu, na matokeo yake atakosa mengi ambayo ni muhimu. Hazina hii tuliyo nayo, mahusiano yetu na Mungu, ambayo yanaonekana vile vile katika sala tunazosali, katika matendo yetu, katika shughuli tunazozifanya, katika maneno yetu, katika ushirikiano wetu, hazina hii inaonekana, uhusiano wetu na Mungu. Lakini hii hazina inaweza kaibiwa. Nani mwizi wa hazina hii? Ni adui muovu ambaye hapendi sifa ziimbwe kwa ajili ya Mungu. Anataka watu wamwimbie yeye. Adui muovu anaweza kaiba hazina hii. Na kama anaweza kuiba hazina hii, kama tumeweka sehemu mbaya ambayo hatujaangalia ulinzi mzuri, tunapoteza hazina hii na tunakuwa gizani. Na tukiwa gizani tunapotea moja kwa moja. Na kwa sababu hiyo ndio maana katika injili hii tunaambiwa tukeshe, tunaambiwa tuwe tayari, ili mwizi asije akatuingilia akachukua hazina yetu hii muhimu katika maisha yetu. Akaingia hapa tukawa wavivu kusali. Kwa kama tunahusiana na Mungu wetu na ametuahidia uzima wa milele, lazima tuongee naye kila wakati. Na kwa sababu hiyo, huyu ambaye ni mtoto wa Mungu lazima awe mtu wa sala. Asali, atafakari neno la Mungu, kwa sababu neno hili linamlea, neno hili linamuongoza, neno hili linamfanya awe mtu mwema na ahusiane vizuri na wenzake. Sasa kama vyote hivi vimeibiwa, tutakuwa wavivu, tutatukanana, tutaona sawa, tutapigana, tutaona sawa, na matokeo yake dhamiri zetu zitakufa, ambacho sio. Na ndio maana nasema hii inapotea hasa tunapoingia katika vishawishi. Vishawishi mbalimbali ambavyo tunavipata katika ulimwengu wa leo mara nyingi vinaonekana. Kwa mfano, kutafuta utajiri kunatufanya tuwe wezi, kunafanya tuweze kufanya matendo ya ajabu ambayo ni kinyume na imani yetu. Kutafuta sifa kunafanya tusiwe tayari kupokea marekebisho, tusiwe tayari kuwa tuseme kwamba yani kusikiliza wenzetu wanatuambia nini na ushauri wao ni nini, na kujifanya kwamba sisi tunajua kila kitu. Sifa. Na tunaona kwamba sifa hizi wakati mwingine zinafanya tuwe maadui, kwa sababu mtu akikwambia wewe unatukwaza, tunafikiri kwamba huyu anatuchukia. Hakuna mtu ambaye Ni wa kuogopwa sana, ambaye hatambui makosa yake na kila siku ni walawama, wananionea, wananionea, wananionea wivu, wakati anatakiwa kurekebika. Na hatua inayotuonyesha kwamba sasa tunaenda mabadiliko pale ambapo tunatambua udhaifu wetu na pale ambapo tunatambua nafasi ya wenzetu katika maisha yetu. Tunapotambua kwamba wana nafasi kwetu na kwa sababu hiyo wana mchango mkubwa wa maisha yetu tuliyo nayo. Hiyo ni safari nzuri ya kuelekea kwa Mungu. Na hii ni safari ambayo inatufanya kweli neema zake Mungu zifanye kazi pasavyo kwetu. Lakini tukijiita malaika ni ngumu, tutaishi katika nusu ukweli, na matokeo yake tutaungana na wambea, tutaungana na wazushi, na tutakuwa ni watu wa ajabu kabisa. Na kwa sababu hiyo vishawishi hivi, na kishawishi kingine ni madaraka, vinavuruga ndoa zetu, vinavuruga familia, vinafanya tufarakane. Nani mkubwa? Nani wa kwanza? Na haya yote yanajaza wivu, yanajaza kuto kuridhika katika maisha yetu. Ni ngumu kuelekea katika utakatifu. Kwa sababu hiyo ndio maana anasema hivyo ni vishawishi vinavyotutesa na wakati mwingine vinatuelemea katika kumwendea, katika safari ya kumwendea Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunaalikwa katika Injili ya leo kukesha. Kukesha maanake wakati mwingine tunatambua kwamba sasa inabidi tufanye kazi ya Mungu, tunatambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu, tunatambua tunahitaji kutenda mema, alafu baadaye tunakata tamaa, mpaka lini? Tunarudi kule kule na tunashindwa kuelekea mbele katika hatua ya kiroho kumwelekea Mungu. Na haya tunaalikwa sasa leo tuweze kuyaangalia, tusipoteze hazina yetu. Na katika hili vile vile tunaambiwa tuwe na utayari wa ujio wa Mungu. Katika somo la leo tunaambiwa kwamba kama tungejua, kama mwizi angejua, kama mtu mwenye nyumba angejua mwizi anakuja lini, angekesha. Lakini tungejua kwamba mwisho wa ulimwengu ni lini, tungekesha. Tungejua kwamba tunakufa lini, tungekesha, tunasali kujirekebisha makosa yetu. Utayari wa ujio wa Mungu. Lakini Mungu anakuja kwetu mara nyingi. Utayari wa ujio wa Mungu kwetu katika maisha yetu. Anatujia katika sakramenti zake mara nyingi. Lazima tuwe tayari. Naenda kukomunika, niwe nimeungama, niwe katika neema, nikampokee Bwana wangu. Si kwa ajili ya mazoea, ila ni kwa ajili ya kwamba nampokea Bwana wangu ipasavyo, nimejiandaa. Sio lazima nikumbushwe. Ninapoenda kusali, ninapoenda kanisani, ni Dominika, naenda misa hiyo, muhimu sana kwangu, naona ukuu wa misa hiyo. Najiandaa. Najiandaa kiroho, najiandaa kimwili. Napoenda kanisani kweli najiandaa, nimejiandaa na kuwa na moyo wa ibada ili nimpokee Bwana wangu ananijia. Si tu katika sehemu ya mwisho tunaambiwa katika Injili tujiandae kwa ujio wa Mungu kwetu, lakini anatujia kila wakati. Lakini mara nyingi vile vile anatujia kupita wenzetu, kupitia wenzetu wanaohitaji msaada wetu. Si lazima tuwe na pesa, lakini tuna talanta zetu, tuna vipaji mbalimbali. Namna gani tunavitumia? Tumeona watu wanapotoka katika maisha yetu, tumeona watu wanakimbia imani zao, tunaona watu wanapotoshwa na watu wanaasi dini. Tunachangia vipi? Kwanza katika kuwarudisha wao, au pengine ni sisi ni chanzo, na wanakwazika kwa kutuona tunavyofanya. Kwa hiyo lazima tuangalie yote haya. Kwa hiyo tunasema lazima tuwe macho na kujiandaa. Tunajiandaa vipi? Tuchunguze maisha yetu ya imani. Imani yetu imelala wapi? Imani yetu inaendana na sala zetu tunazosali?
zinazomwendea Mungu wetu huyu tunayemjua. Tunamjua kweli? Tunafanya bidii ya kuwa na elimu ya Mungu wetu? Kwa sababu Mama Kanisa anatualika na kutukumbusha katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, kwa nini tumeumbwa? Tumeumbwa ili tumjue Mungu muumba wetu. Na ili umjue Mungu muumba wetu unahitaji kusoma, unahitaji kujifunza kwa wenzetu tunaokutana nao, kujifunza. Unahitaji kusoma makala matakatifu yanayolea roho yako. Unahitaji kufuatilia kwa ukaribu zaidi mafundisho ya Mama Kanisa ambaye analea imani. Ananipeleka wapi? Ili nimjue Mungu wangu vizuri, nimpende Mungu wangu, nimtumikie pasavyo, mwisho nirudi kwake. Katika imani, maisha ya imani. Kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Mungu, lazima tuangalie maisha yetu ya imani. Tuna imani gani sisi? Unaweza ukawa na imani mchanganyiko, huku mshirikina, huku nasema Mungu, huku nasema mchana niko kanisani, lakini jioni unaenda kwingine. Ukaona vile vile wakati mwingine dini yako na imani yako inakuwa kama unavyobadilisha nguo, hii imechafuka naweka pembeni naenda huko. Ukawa hata katika siasa ujue kwamba wewe ni Mkristo, unafanyeje siasa zako pale? Zinaendana na imani yako? Au unafikiri kwamba ni vazi nimevua sasa niko kwenye siasa? Na ndio maana tumeumbwa, kila mmoja wetu tumeumbwa kama wanasiasa. Na siasa sio kama za leo hizi za uongo. Ni siasa ambayo Mungu ametuumba nayo kwamba tuna mpangilio wa maisha yetu. Tuwe katika familia, kila familia ina siasa yake. Kila jumuiya ina siasa yake. Sisi ni wanasiasa kwa asili, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukaa peke yake. Ndio maana tunakaa katika jamii. Kwa kuangalia vizuri imani hiyo, kwa matendo tunayofanya yanaendana na imani zetu. Utumishi wetu sisi lazima tutumikie tukijua kwamba kama tunavyokumbushwa na sinodi ya maaskofu, kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Na katika ushirika ni jamii hii ya ushirika ambayo lazima kuwe na huduma, kuwepo na utumishi. Ninaufanya vipi kwa wenzangu katika kuwasaidia? Kumtafuta Yesu. Yesu tunamtafuta katika maisha yetu kama tulivyosikia katika sala ya kwanza. Lengo letu tuweze kufikia na kuwa kama Yesu, tuwe Yesu. Ndio lengo letu, tumtafute Yesu na kumuona katika wenzetu kwa matendo yetu ya upendo, kwa huruma, kuwahurumia watu, kutenda haki na sio kuonekana kwamba watu wote wana haki. Maanake wakati mwingine unaweza ukajisahau. Maanake kuna ndege anaitwa mbuni, yeye haruki lakini anatembea tu. Yaani mbuni anatia huruma kwa sababu anaweza akaficha kichwa akafikiri kwamba amejificha, kumbe kiwiliwili chote kiko nje, ni kichwa tu kilichoficha. Na sisi tusije tukachukua falsafa ya mbuni. Falsafa ya mbuni kuficha kichwa wakati kiwiliwili chote kiko nje. Kwa hiyo tutende haki popote pale, iwe kwenye familia, tutende haki iwe tuwe katika Ukristo wetu, katika imani yetu. Tutenda haki. Ndio hapo tuko tayari, tunakuwa tayari kuwa na matendo ya msamaha kama fadhila, msamaha. Na msamaha unaendana na kuvumiliana. Sisi kila mmoja wetu alivyo ni wa pekee mbele ya Mungu. Hakuna ile photocopy ya mwenzake. Wa pekee mbele ya Mungu. Kwa sababu hiyo msamaha unahitaji tuvumiliane, tupeane nafasi, tusaidiane, tuongozane kuelekea kwa Mungu. Lakini pamoja na hiyo upatanisho, kuwa tayari kupatana na Mungu, kutapatana na jirani, lakini tuwe tayari vile vile kuyaondoa na kuyaweka kando yale ambayo yanatufanya tusiwe kitu kimoja, ili tuweze kuwa kitu. Nayo ni upatanisho, ni sehemu ya upatanisho. Kwa maneno mengine, Kujipruni au kujipogolea katika maisha haya, tuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Na Mungu atatukuta sisi katika amani na Mungu. Atatukuta katika amani naye. Kwa amani kati yetu, maanake wakati mwingine wewe mwenyewe unaweza usiwe na amani wewe kwa wewe, umegawanyika wewe ulivyo. Lakini wewe usiwe na amani na wenzako, usiwe na amani na familia yako hivyo. Lakini atukute katika amani. Huo ndio utayari wa kumpokea Bwana. Nasema kwa mfano kwenye komunio nasema mwili wa Kristo kwa amani yote kutoka moyoni, nasema amina. Naelewa kwamba amina, nakubaliana ni mwili wa Kristo, nampokea katika maisha. Na ndio maana mifano miwili imetolewa katika Injili ya leo. Mtumishi asiye na busara. Yule anasema bwana wangu ameondoka, sasa nafanya ninavyotaka. Piga wajori. Fanya ninavyotaka. Utawala binafsi ambao si wa kuwajibika. Kwa sababu tunajua kwamba ukiwa huru, yule anayetafuta uhuru si kujifanyia unalotaka wewe, ila ni wajibu kuwajibika. Mtumishi huyu asiye na busara alikuwa na makosa hayo, kusema kwamba ameondoka, nafanya ninavyotaka. Alafu cha pili, muda bado ninao, nitarekebisha. Atakapokaribia tu tayari nitakuwa narekebisha. Hajui atakuja lini. Hatufanyi kazi kwa ajili ya kwamba atakawia, hapana. Na ndio maana kwenye sala moja ya majuto inasema kwamba natubu dhambi si kwa sababu naogopa adhabu za Mungu. Najuta dhambi kwa sababu nampenda Mungu. Nampenda Mungu huyu ni kwa sababu hiyo ni baba yangu. Najisikia kwamba niko mbali naye, nimemwasi. Ndio maana najuta, si kwa sababu naogopa adhabu zake. Ila kwa sababu nampenda, ni baba yangu. Na kwa sababu hiyo lazima ni alikosea mambo hayo mawili. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kumjua Mungu ni muhimu, na vile vile kuendane na kuwajibika kwetu. Kwamba Mungu anatupenda na anatupendelea, lakini tuwajibike ipasavyo kama watoto wa Mungu. Lakini vile vile katika tafakari ya masomo yetu ya leo tunaona kabisa kumtumaini Mungu katika ahadi zake. Tunaona katika somo la pili jinsi imani inavyotafsiriwa na ilivyoelezwa. Inatuonyesha mifano ya babu zetu waliotangulia, waliofuata imani. Imani inaendana na matumaini, lakini vile vile inaendana na mapendo. Ni fadhila za kimungu hizi ambazo lazima ziende pamoja: imani, mapendo na matumaini. Tuko katika mwaka wa jubilei. Kama mwaka wa jubilei huu tunasema sisi ni mahujaji wa matumaini. Mahujaji wa matumaini ambao wamekata tamaa, hawajui wanaenda wapi, wanaona kama wameelemewa na mizigo, hawawezi wakawa mahujaji wa matumaini. Mahujaji wa matumaini ni wale wanaojua kwamba tutayapata yote, tunamtegemea Mungu, Mungu hawezi akatudanganya. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya 5 anasema kwamba tumaini halitahayarishi. Sisi tumemiminiwa ndani mwetu upendo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ametumiminia mwetu. Na kwa sababu hiyo tumaini halitahayarisha, haliwezi kadanganya. Na ndio maana sisi tunakuwa mahujaji wa matumaini, tunakuwa ni wamisionari wa matumaini. Na ndio maana tunamwangalia Ibrahimu. Ibrahimu alimwambia toka, nenda nitakako kuonyesha. Hajua anaenda wapi, lakini amejaa matumaini, amejaa upendo, amejaa imani, alienda akimtumaini Mungu, amejiweka na kujitoa kwake bila kujibakiza kwamba Mungu aweza kanidanganya. Na alienda kwa sababu utii vinaendana na utii. Kwa alienda, tunaambiwa hiyo imani ya mababu katika somo la kwanza hilo tulivyo. Katika somo la kwanza vile vile tunaona wale Waisraeli walivyofanya. Wasingekuwa na matumaini wangebaki tu Misri. Ingawaje njiani walianza kuasi, lakini pale walikuwa na matumaini, wamejiandaa vizuri, Wanachinja mwanakondoo wa kwanza, wako safarini tayari. Wamejaa matumaini, wamejaa imani, wamejaa mapendo kwa Mungu wao, wako tayari kwa ajili ya wokovu. Ndio maana waliokolewa. Na sisi vile vile lazima tufanye hivyo. Ibrahim alifanya hivyo. Tumeona Sara katika imani hii, katika somo la pili tumeona alivyofanya Sara. Tunaona Ibrahim alisema toa sadaka. Hakujiuliza sana, mbona umesema kwamba huyu ndiyo mwana wa ahadi? Hakujiuliza. Yuko tayari kutoa sadaka mtoto wake wa kwanza. Ndio hivyo. Uaminifu na utii vinaendana pamoja. Tunapoona vile vile kwamba lazima kuwa uaminifu na kutii, yani kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Na kutimiza mapenzi ya Mungu kunaendana na amri alizotupa. Na haya yanaonekana katika maisha yetu ya kila siku na yanatuongoza kwenda kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo lazima tuweze kujiandaa vizuri. Ni lazima kila siku tuishi kama ndio mwisho wa ulimwengu, kwamba hivi Mungu, leo hii ndio mwisho wa ulimwengu, nitakuwa wapi mimi? Nikianza kuweza kutathmini maisha yangu, naangalia huku na naangalia kule, naangalia mahusiano yangu na mwenzangu, naangalia mahusiano yangu katika familia na katika kanisa langu, ninafanya nini? Je, Mungu nitakwenda, naenda jehanamu, naenda mbinguni? Niko katika neema, siko katika neema? Katika hili nachunguza dhamiri, nitafanya kitubio mara moja na nitakuwa kila mara nafanya upatanisho na Mungu wangu, nafanya upatanisho na majirani zangu. Ninahakikisha kwamba ninaenda vizuri katika imani niliyo nayo. Tutaishi vizuri. Watoto wetu hawa tunawaleta hapa wapate sakramenti ya kipaimara. Baba paroko ameshawathibitisha na paroko msaidizi kwamba wanafaa, kwa sababu ndugu zangu wapendwa wazazi, pata picha saa hizi parokia yenu inaendelea. Parokia Mtakatifu Fransisco wa Asizi Nyakasangwe inaendelea. Kwa mfano saa hizi na kigango kule ng'ambo kule. Kile ni kigango kama alivyowatambulisha baba paroko. Kile ni kigango. Lazima kikue. Lazima kikue kwa sababu lengo lao sio kuwa kigango tu, waweze kuwa parokia na nini na nini. Kwa sababu lazima wajisogeze sogeze, wasiwe karibu na parokia hii tena hii, wasema hivi kesho na kesho kutwa tunakuwa parokia. Kwa hiyo tunaanza kugongeana kengele, ngongo ile pale inagonga na ngongo ngo pale. Kwa hiyo wanasogea kidogo, wanatafuta eneo hili, kisha hili eneo litatufanya sisi hapa tuwe parokia. Tutajenga hospitali, tutajenga pale chekechea, nyumba ya padri pale, nyumba hapo nini nini. Ni hivyo, lazima kujiandaa. Ndio maendeleo hayo. Ni parokia mpya imetangazwa si kama ina mwaka, si na mwaka mmoja. Na mwaka mmoja lakini na kigango tayari. Hongereni.